Inawezekana hizo manual watu wengine bado tunazo kwenye email. Mimi kuna muda nilikuwa nikikaa nafungua, naenda kwenye email, naangalia manual ya Aflewo, najifunza vitu. Event planning. Aflewo haijawahi kuchelewa kuanza. Mimi nilitoka naye huku. Yaani sasa hivi mimi nikifanya event nikachelewa najisikia vibaya kwa sababu najisikia yani ni teachings, kuna teachings za muhimu you have to get. Sio kama kuna mtu anaelewa hichi ninachokizungumza. Submit yourself to the call. Make sure that you get something you learn. Kuna mtu mmoja alisema vitu vitatu tu you need to have. Cha kwanza, do not compete. Cha pili, do not compare yourself. The third thing, learn from others. Ukija hapa, empty yourself. Mwambie mwenzako, empty yourself. Empty yourself. Dadana ni master wa kushusha watu. Sijui nisemaje. Kuna mtu alizuiliwa kuimba, sijai kuamini mpaka kesho. Atawaambiaga story mwenyewe. Chris alioga na mjini ya kwenda mbele ya watu kabisa, no, hautaimba, tunakushukuru kwa kushiriki. Ngoja nikwambie, watu wengi sana wenye vipawa wanakosa kitu kinaitwa character na discipline, na hawajajua kwamba huo ndio msingi wao wa kwenda mbali. Kuna watu mnawaona, tutawaona na tutakuona tu watu wanakushangilia, lakini you lack character and discipline. It is a matter of time, wala tukuombee udondoke, yenyewe itakudondosha. Kama kuna kitu cha kuking'ang'ania kwenye hichi kitu unachokifanya, hakikisha nidhamu yako na tabia yako inamlingana Bwana. The second thing, tuongelea vitu vinne tu. The second thing, of course hapo nimeongelea hiyo submission. Kitu kingine ambacho watu wanakikosa, wana excuses nyingi sana. Availability. Neema alipokosea Adamu bustani ya Eden, Mungu alipokuja aliuliza, uko wapi? Where are you? Your position, your presence. Excuse ya imbi jamani. Kwani excuse inaimba? Na hii itakusaidia kwenye kila kitu unachokifanya. Kama kuna kitu Mungu amekupa, jifunze kuanza, acha kuahirisha ahirisha vitu. Sasa Aflewo nimekwambia your availability ni ya muhimu. Angalia sasa hivi usingekuwepo wewe. Ni muhimu sana kuwepo. Ninajua siku hizi, unajua Neema, siku hizi watu wanaambiwa kumwabudu Bwana inapasa watu waabudu katika roho na kweli, lakini kuna vitu watu wanavichukulia kawaida, alafu ndio ibada yenyewe kamili. Katika maono au katika kila kitu unachokifanya, reduce the number of excuses, kwa sababu you want to grow. Adui namba moja wa wewe kutokukua ni excuses, hata kama ni genuine namna gani. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Even if they are genuine like how. Na ndio maana, sorry, nikiwaangalia Wahindi na wale Waarabu wanaokaa wale Wahindi wanaokaa posta, piga huwa garagara, unahitaji kitu gani saa 8, watafunga duka lao. Inawezekana wakakosa hata milioni 2 au milioni kadhaa katika ule muda wanaofunga, lakini they won't compromise themselves. They know my worship, I have to be present. Sitatuma mtu. Wengine wanasema naomba mtuombee, biashara zetu zimebana. Bwana asifiwe jamani. Hiyo ni ibada kamili. Jifunzeni sana kupunguza excuses kama mnataka kuona matokeo kwenye maisha yenu.
Na hapo umeingia leo, umekuja, kama unatangaza kitu, jitahidi kuwepo. Kuna mbegu unaipanda na kukumbusha. Usichotaka kufanyiwa na mtu usimfanyie mtu. Kwa hiyo vice versa is like this, Wilbert. Unachotaka baadaye watu wakufanyie, wafanyie watu. Ndio maana Biblia inasema tenda wema nenda zako. Nafurahi kuwaona, nafurahi kuwaona, na Mungu aendelee kuwapa unyenyekevu. Sababu Neema Gospel sasa hivi ndio inaonekana. Kwa hiyo labda wangesema we are not coming. Lakini ukija hapa niwafundishe, Chris, don't be even a star. Go down. There is only one principle for you to be elevated. Na hiyo ni ya kibibilia. Achana na mambo ya branding na whatever. Only one principle. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana na atawakweza kwa wakati wake. We miss a point. Hata unaona unawafahamu, kuna wale walinyenyekea ndio maana wamefika hapa. Lakini watu wakifika juu wanasahau principle waliotumia ya kwanza. Wataanza kukwambia you need to brand yourself. Wana forget there is somewhere that they were humble na Mungu akawainua, lakini wakishainuliwa wanasahau hiyo. Ninawaomba, make sure that you're present to the call. Adam alipoteza position yake. Mungu akija anaangalia nafasi yako, where you are. Na ninakuomba sasa, kila mtu awe kwenye nafasi yake. Mwambie mwenzako, kaa kwenye nafasi yako. Kaa kwenye nafasi yako. Sijui kama nakuelewa. Watu tushasimamaga mahali. Kweli mjeniona naimba backup kwenye nani kazi ya Kristano. Tulikuwa tunaimba mwisho wa siku, hata hiyo siku nyingine unaweza usishike mic. Lakini Bwana mwema tu. Kuna nenda kwambia ukishika mic unaenda mbinguni. Ila katika position yangu ninajua wakati ambapo bado nilikuwa sijaja mbele, I used to pray for the people who were singing in front. That was my position. That was my position. I was very available in my position. Be available to the place. Mahali ambapo Mungu amekuweka. Usitoke hapo mpaka akutoe yeye. Usijilazimishe wewe kwenda sehemu ambapo bado. Usio kaambiwa uimbishe siku ya tarehe 11 ukaanza kuhubiri. You are not even a pastor yet. Do what you're supposed to do in your position. Music director uko hapa? Kama umeambiwa uimbe, tena inabidi uulize music director, how long should I sing the song? Sio ukipewa uimbe, unaona sasa hivi ndio nimekabidhiwa kijiti. Yaani wewe music director hata kumwangalia hutaki, maana unajua ukimwangalia atakwambia basi. Haujiinui, unainuliwa na Mungu. Mwambie mwenzako. Ila ukijiinua, ukiinuliwa na mwanadamu, mwanadamu atakushusha tu. Si unafahamu hivyo? I pray for you to stay in your position and be available. Inawezekana Kefa sijui ni nani music director hapa, mdogo wangu hapa akakuona akasema you fit, karibu kadogodogo vile, you fit in this area. Alafu kakaangalia wasema ah, huyu anajua nini? Amos simama. Mnamwona yule? Nilifahamiana naye mwaka 2010. Ka DIT. Alikuja hajui kupiga kitu chochote. Ngoma alianza kupiga ibadani. Mnanielewa? Baadaye akawa Famous Toughest kwa sababu ya ngoma na hivyo anapo nyimbo akianza kupanga sauti, is a very good vocal arranger, naye anakataa vile vile mnavyomuona, lakini ni mnyenyekevu kupita maelezo. Mpaka leo hajabadilika yule dogo. Lakini ngoja nikwambie, is the good sound engineer. Yuko kaka zake tu bado, lakini amejulia yule hajapewa nafasi, yani sio hapana, amepewa nafasi lakini hajajiweka, amewekwa na Mungu na hakuna anaweza kuzuia. Muda mchache tu mtamuona anafanya mixing sehemu kubwa tu na ataaminiwa na watu wengi. Watu wengi watamjua kwa sababu yeye hajajiweka, amewekwa na Mungu. Naogopa usishindane na mtu ambaye ameitwa na Mungu direct. Ukimzuia hivi anapita na kifua chako. Mmeshaangalia zile movie za nani? Predator zile. Ile nani bunduki ukipiga hapa inapita na kifua. Kuna watu walioitwa na Mungu, usiwawekee kifua kuwazuia, kwa sababu watakuja na watapita na utaumia wakipita. Hicho ndio nilichomwombeaga Mungu neema. Kuna watu mimi kwenye timu, they are very talented. Na najua mtu kama Godi, kuna watu siwezi kuwazuia. They are very talented. Sasa wewe unataka kuwa kama wao na wao wanataka kuwa kama wewe. Umeona nani yako? Sasa hivi mimi napiga gitaa la bass. Haya, Ima akija la bass na nini? Kefa akija yule pale anapiga kinanda, mimi nitapigaje brass? Inabidi ujiongeze tu. Sio kwamba hatukupendi, ila wewe inabidi ujisaidie mwenyewe. Ngoja nikae hapa, huyu sio wewe. Hapa hapa huyu na mmudu. Wewe jisaidie mwenyewe. Is my son, naweza kumudu huyu. Kuna watu unataka sisi tuje kukutoa kwenye mic na unajijua mwenyewe kwamba hapa ameshakuja huyu. Kukubali uwezo wa mtu hakukuondolei uwezo wako, ila kuna kusaidia kukua. Ila watu hawatakaji hizo. Utakuta wamekaa tu pembeni kwenye vikundi, wamekaa paka wao tu kila siku. Ukimpa afanye. Daudi alijenga misuli yake akiwa porini, sio mbele ya watu. Can I preach again? David built his potential, everything, his ability, capacity. Amepigana vita akiwa, hatupigani vita mbele ya watu, tunajiandaa mafichoni. Sasa wewe unasema upewi nafasi, unataka tukupe nafasi na bado hujaweza kupigana vita. Hamjajua, bila shaka mtu anakimbilia kukaa mbele hapa. Do you know that this is the total battle? Last week tulikuwa na street worship. Alafu akaja mchawi kabisa. Pale. Hivi Kefa ulikuwepo? Unajua alikuja yule mama tukamwombea. Nikawatangazia kuna mtu ametumwa kuja kuzuia hili jambo. Alafu Mungu wakati tunamaliza, Mungu akaniambia wakusanye watu wamzunguke mke wako wamwombee. Maana they were planning something for my family. As I was praying there, the Holy Spirit told me they want to backfire, kama kurudisha vita kwenye familia yako. Kwa send people to pray for your family. They gathered, they had to pray. Mpaka nikapata ile breakthrough, nikamwambia bas, now it's okay. Unajua kulikuwa kuna vita imeinuka. Tumerudi nyumbani, mtoto akashtuka saa 9 usiku akasema piga kelele. Dudu! Mtoto wangu wa nani? Mtoto wangu wa pili. Hatujakaa vizuri jana juzi, mke wangu akawa anaumwa a very severe headache. Hii ni vita. Unakuja kununua ugomvi. Kwani usikae zako tu utulie tu endelee na maisha yako.
Kuna issue nyingine tunajitakia wenyewe. Mwana alikuwa hana hata shida na wewe, ila wewe umejileta. Ila ukija hapa mbele, make sure that you fight the battles behind the scene. You are capable and able to do whatever that you have to do. Be in your position, be available where God has called you. Kuna mtu amenielewa? Kuwa sehemu Mungu aliyokuita. Wakifika watu ambao wamekuzidi uwezo, waache, alafu baadaye wafuate, waambie hivi unafanyaje? Wenye kiburi wanaweza kukudharau, kumbe wanakuuzia baraka. Nyie hamjui, naanza kuwapa principles. Yeye ukimfuata anajiona yeye kama ndo wale sasa wale, anajiona kama mimi ndo mwenyewe, unajua ananikubali hapo. Wewe unasema it is okay, lakini kuna kitu God is pouring in your life. Be humble. I used to carry a keyboard kwa nauli yangu, na ninafika pale na kibwaga pale na ta, wanapiga, wakimaliza hawaulizi kimetoka wapi, kinarudije. Kwa hiyo unakibeba unakirudisha. Mimi nikitembea nacho, I carry all the blessings. Leo kuna watu wakiinuka na kubeba vinanda kwa ajili yangu, mimi nafanyaje? Mungu amewainua. People they come, they give. Naambiaga kina Kefa, mimi kuna mtu unashuka madhabahuni anakwambia wewe, nikikupa nikikutumia hela kwenye akaunti ya nani, najua utakula na timu, lakini nataka hii iwe ya kwako. Kwa hiyo anakuwekea mfukoni. Nakumbuka I used Neema, tumefanya yale ma event ya DTS. Sometimes I spent my money to make sure that everything is okay. Bwana apewe sifa jamani. Kitu cha tatu, kitu cha pili nimesema nini? Be present. Kitu cha tatu, be consistent. Have the consistency in doing. Consistency ni mwendelezo, fanya kwa mwendelezo. Hii kuna watu inawezekana wasipate matunda au wasione vizuri kwa sababu walianza wakafika mahali wakakata, lakini let me tell you, kuna kitu kuhusiana na consistency. Nimependa leo mwaka huu, najua inafanyika na itafanyika kwa ushindi. Maana hapo katikati ni kama ilikuwa inataka kuna nini, si ndio? Mnajua, ila najua itafanyika kwa ushindi. Siku usiku ule kutakuwa na mambo makubwa sana yatafanyika. Consistency will produce something for your life. Consistency haijawahi kumwacha. Yaani wewe mwangalie tu mtu ambaye anafanya kitu kwa kujirudia, wewe mdharau tu, siku moja utakuja kumuona mahali ambapo nilikuwa nawaambiaga team, nawaambia hivi, do you know that we like, mnafahamu Nathaniel Bassey, do you know that sasa hivi tunaweza tukaanza kuangalia wale watu na kufeel kwamba tuko kwenye position nao. Do you know that iTunes, Nathaniel Bassey ana album zaidi ya 10 yenye nyimbo 10 zaidi. Kwa hiyo Nathaniel amesha produce nyimbo zaidi ya 100 na kitu. Kuna nyingine unazijua, kuna nyingine uzijui. Lakini sisi hatuna consistency. Unakuta mwimbaji ameimba nyimbo moja, mdogo wangu, when are you doing another one? Kwa sababu najua majaribu yaliokukuta the other time unaweza ukakata tamaa. And I am praying for you. That is not your work. Tunapata shida kwa sababu tunadhani hichi ni cha kwetu. Involve God in everything from the beginning. Kama ni ya kwake, kwa nini yakufelishe sasa? Eh? Wewe unakubali umeitwa au hujaitwa au umejiita? Consistency inawanyima watu kufika mbali, kwa sababu unafanya mara ya kwanza unapata shida, unaona kama hii ngoma kama nimejiita fulani hivi. Kefa na dakika 6 tu najua ili mwanze mazoezi. Sijui nani anahusika. Usiache. Sasa kama unataka kujifunza, alafu leo upo, kesho haupo. Kama unataka maono yako ya kuwa, alafu mimi sio, ngoja nikwambie, leo nimeitwa nizungumze, sizungumzi kwa ajili ya leo tu, kwa sababu najua Mungu anawatengeneza watu wakubwa hapa. Do not give up. Hey, do not give up. I'm telling you, do not give up.
Mwaka huu wakati tunaanza tunasema street worship, tulikuwa hatuna. Nikawaambia watu tutakuwa tunafanya mwezi huu tuna skip, lakini mpunga hakuna. Tukafanya ya kwanza mwaka huu, tatu ikakamilika bila deni. Ya pili akainuka mwamba mmoja akasema street worship zote tunaomba bajeti, tutakuwa tunatoa bajeti yote. Kwa hiyo ukiona tunafanya ujue kuna mtu katoa bajeti yote. Sasa issue hapo nini? Kuona issue ni Mungu au ni wewe? Ngoja kwanza tukubaliane. Issue ni Mungu au ni wewe? Mungu anakosa gani? Ngoja niwape siri moja. God is waiting for you to dwell in his presence, to hear him well. Provision is not something you should think of. Cha kwanza, na narudia kwa Kiswahili. Kuwezeshwa kufanya kitu chochote ambacho Mungu amekupa, kuwaza kuhusiana na pesa haipaswi kuwa kitu cha kwanza. Maono yoyote ambayo ni ya kimungu, yeye ndo anahusika nayo. Unawezekana usiwe na hela ya kufanya kitu chochote. Dana, namalizia na 6 minutes, namalizia tu hapo. Inawezekana usiwe na pesa kwenye mfuko wako, lakini usiahirishe vitu kwa sababu unakosa pesa. Bwana asifiwe. Ninarudia tena, ninakusaidia kwa ajili ya huduma yako. Kuwa na consistency, uwe na pesa hauna pesa, muamini Mungu. Issue ni moja, neema. People, they are not dwelling, they are not praying. Si tunasema ukweli? People, they are not dwelling. Wanasema tu nasikia kitu kikubwa sana. Hicho kitu kikubwa usikute amekaa tu labda lisali moja kwenye uwepo wa Mungu akasikia tu Mungu. Na wakati unajua uko kwenye uwepo unaona ukikaa hivi unaona taa ile, ukikaa hivi unaona screen iko nyuma yangu hapa, just 1 hour. Alafu anatoka bila maelekezo. Sha! Anamchukua Isaac. Anaenda juu. Ta! Sikashasikia mara ya kwanza, anaenda tu. Na anamchinja Isaac. Kwa sababu amepokea instruction mara hii, kaondoka. Na ndicho kinachotokea. Na ndio maana tunaangukia pua sana kwenye matukio yetu. Ukitoka unasema mwabudu Bwana, lakini ukikaa tu kidogo hivi imepigwa simu moja. Mpendwa, kaka, kuna hela hujamaliza. Sometimes hata kwenye matukio tunashindwa kuanza kwa sababu gani? Usinipige sasa. Mwambie mwenzako be consistent kwenye uwepo wa Mungu. Dwell in the presence of the Lord. Kaa hapo. Sasa watumishi wa Mungu nyie, ngoja niwaambie, tusipomtafuta Mungu kwa bidii, Biblia inasema atakayemtafuta kwa bidii. Nenda kasome Yeremia 29:11 mpaka 14, msije mkasema sijawapa maandiko. Elia mwenyewe alikuwa ni kama sisi, lakini he prayed diligently mvua isinyeshe. He prayed, ukisoma anasema diligently, aliomba kwa bidii. Diligence is the key. What is that? Is the key for you to succeed kwenye eneo lolote. 2016 nimemaliza chuo, mama ananiambia unafanya nini Dar es Salaam huko hauna pesa? Nilishaona where God is taking me. Nikasema nikienda Arusha imekula kwangu. Kwa hiyo kuna muda usiniige. Kuna muda nilikuwa na block alafu nampigia muda mimi nautaka, ili mradi yule ni mama yangu na mheshimu. Lakini kuna vitu naweza sivielewe this time. I said I will do this consistent. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Mwaka huu, yani kitu chochote ambacho Mungu ametuonyesha tunajaribu kukifanya na Mungu anatujibu. Mungu atakujibu ukiendelea kukaa naye.
Nakuombea sana. Bwana asifiwe jamani. Bwana asifiwe. Be consistent. Simama tu mahali ulipo. Jambo la nne, nilisema mambo manne, simama. Jambo la nne ni make sure that sasa hii inatuhusu sisi kwaya ya Aflewo. Ninawaomba wanamuziki na kila mmoja value, hakikisha una add value kwenye kipawa au kwenye kitu Mungu alichokupa. Add value. Yaani jiongeze. Excellence. Watu wa South Africa tunawapenda. Tulikuwa tumekaa tu pale tunazungumza na watu tunawaambia South Africa gospel it is another type of music. Wanaoimba sio lazima wameokoka. Wenzetu wako kwenye hiyo level. Mmenisikia ninachowaambia? Gospel music South Africa, it is another type, Chris. Na ndio maana kuna wana wanaimba lakini hawajaokoka. Lakini wale watu wame add value kwenye kitu wanachokifanya. Ndio maana excellence inatuvutia sana South Africa. Kuna mtu anakataa hicho? Sasa hivi Nigeria wameanza. Wengine pale wana manipulate, tukiangalia kwenye TV unasikia riba baba, lakini ukiangalia ukiwa rohoni utajua tu huyu anapuyanga. Ila excellence inakuvutia, unapenda huo muziki. Add value to the talent, to anything God has given you. Ninaombea this time tukafanya Aflewo katika viwango vikubwa. Msiogope kuambiana ukweli. Haiwezi kafanyika Aflewo ya mwaka 2024 ikasound kama Aflewo ya mwaka 2017. Nakataa. That's not our portion. Even God is telling us the later glory will be greater. Do we believe that? Do we believe that? Kwani umezimia moyo? Aflewo itakuwa na nguvu sana mwaka huu. And let me tell you, I see just few songs you are singing and the presence of God overflowing. Ninaona tu nyimbo chache zinaimbwa na nguvu ya Mungu itadhihirika. Do you remember the issue of Suleiman alipomaliza kuomba? Wameshajenga hekalu wakaomba. What they did? Utukufu wa Mungu ulishuka, makuhani wakashindwa. Tumeshaona Tanzania, natamani tukaione siku ya tarehe 11. That no, kuna mahali tulikuwa tunaimba sehemu, tumeimba hata maiki unaogopa kuishika because the glory of God is so mighty. Bwana apewe sifa. Are we ready to see that? Mwambie Mungu, niko tayari, nitumie. I am ready. Use me, use me Lord. Mambo yote niliyowaambia hapa, tunahitaji kujicommit mbele zake pia. Father, we are ready for you. Not for our names to be glorified, not for our talents to be glorified in Tanzania, but for your name to be glorified in Tanzania, Lord. Use us for your glory, Jesus. Father, it is not us, Lord. The attention of people, they have to be unto you, Lord, not to any man, God. Wako walikuwa wanasubiria Aflewo ipotee. E Bwana, utukufu wako uihuishe katika nguvu. Utukufu wako tarehe 11 uihuishe katika nguvu Aflewo Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Hebu fungua kinywa chako kama unaweza kuomba. Mighty glory, mighty glory. We are available and we submit to you, Lord. We have put the consistency, kwa sababu hata mwaka huu hatukuona kama tunaweza, lakini here we are, Lord. Here we are, Jesus. Where are those who can speak in tongues? If you can pray in tongues. Can I have few musicians here, bassist and drummer? Jesus.
For this ministry. Nataka tuombe kaskazini, kusini, mashariki. Release the minds of people to join forces to see this ministry is standing. Na unajua ikisimama, tunaomba kwa ajili ya mataifa, tunaomba kwa ajili ya taifa, inaleta impact kwenye kanisa la Tanzania. Kuna watu wamefungwa, kuna fahamu za watu zimefungwa. Wakisikia leo wanaona kama ni huduma ya mtu mmoja. Sasa nataka tuombe dakika chache tu, alafu tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, nitakuwa nimemaliza. Nataka utamke katika ulimwengu wa roho, mahali watu waliposhikwa, pillars ziliposhikwa. Wengine walikuwa ni supporter wazuri sana, lakini right now they don't feel to do that. Adui amechengesha, tunairejesha katika mfumo wake. Hebu ingia kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. West, Northern, South, East, be open. Release the pillars. Release those people. In the name of Jesus. And they will come, they will join the process for this ministry. Katika engo yoyote, spiritually, financially, in the mighty name of Jesus Christ. Bwana, wainue watu wao. Bwana, wainue watu wao wanaosimama na huduma hii. Tunajua impact yake, tunajua impact yake. Mimi ni miongoni mwa wale walioona impact ya leo. Bwana, ninaomba kwa ajili ya watu. E Bwana, e Bwana, wainue kutoka mashariki, wainue kutoka kaskazini, wainue kutoka kusini. E Bwana, that we can change the process to see your lifted Lord in this nation, to see your lifted Lord in this nation. In the name of Jesus Christ. Holy Spirit, zungumza nao. Roho Mtakatifu, zungumza nao. Inawezekana leo imepakwa jina ambalo imevikwa vazi sio la kwake. Tunalivua kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Tunalivua, tunalivua. Ninasimama kama kuhani kuomba toba na kuvua vazi lolote limevishwa juu ya huduma hii katika jina la Yesu Kristo. Watu wanashindwa kuona kile cha kimungu, watu wanashindwa kutambua kile cha kimungu katika jina la Yesu Kristo. Utukufu ni mwingi sana, utukufu ni mwingi sana this season, this season, utukufu ni mwingi sana. Karababasheri. In the name of Jesus. Ninakutabiria leo, you won't die, you will flourish. Ninakutabiria leo, chochote ambacho Mungu amekikusudia kwenye taifa hili kupitia huduma hii kitakuwa katika jina la Yesu. Wawepo watu wa namna gani, wasiwepo, lolote Bwana amelikusudia linakwenda kusimama katika jina la Yesu. Ninakutabiria watainuka watu ambao watasimama na maono haya kuona kila kitu kinatimia kama Mungu alivyotaka katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, nataka nikuombee nguvu ya Roho Mtakatifu. Nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako juu. There is no way you can do this without the power. There is no way you can do this without the power of the Holy Spirit. Sizungumzii kunena kwa lugha, ninazungumzia the power to enough to do this. Fill us, Lord. Fill us, Lord. Close your eyes, lift up your hands where you are. It is not a feeling. I know the power of the Holy Spirit is here. Wewe jiachie tu mahali ulipo, maana naona nguvu zikipita katikati yetu. So mighty. Nguvu zinapita katikati yetu. So Oh, so mighty, so mighty. Oh my God. Oh my God. Kuna watu wataishiwa nguvu, kuna watu wanaishiwa nguvu because the power of the Lord is so mighty here. Kudondoka kwako sio pepo, ila ni nguvu, ni nguvu ambazo Roho Mtakatifu ameziachia mahali hapa. Sharabala katara site sharabas. Power, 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 power. Shirabala katara site shirabala Shirabala site. Wengine itahitaji muwasaidie where you are. Help them, help them. So much. Shirabala site. The power that God is releasing here, it is beyond speaking in tongues. Beyond Jesus. Jesus. I see Yeshua is touching people here. Yeshua. Yeshua. Yesu anagusa ndimi za watu hapa. Yesu anagusa ndimi za watu.